Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Na taarifa iliyotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari inaelezea kuwa idara ya usalama ya Ukraine SBU inasema kuwa imetibua njama ya Urusi ya kutaka kumuua Rais Volodymyr Zelensky na maofisa wengine wa ngazi za juu wa Ukraine. Kanali wawili wa kitengo cha ulinzi wa serikali ya Ukraine wamekamatwa. SBU ilisema ilikuwa sehemu ya mtandao wa mawakala wa huduma ya usalama wa serikali ya Urusi FSB. Inasemekana walikuwa wakitafuta watekelezaji miongoni mwa walinzi wa Bwana Zelensky ili kumteka nyara na kumuua. Walengwa wengine ni pamoja na mkuu wa ujasusi wa kijeshi Kyrylo Budanov na mkuu wa SBU Vasily Maliuk, shirika hilo liliongeza. Kundi hilo liliripotiwa kupanga kumuua mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Bwana Budanov kabla ya Pasaka ya Orthodox ambayo mwaka huu iliangukia tarehe 5 Mei. Kulingana na SBU, kundi hilo lilikuwa linapanga kutumia fuko kupata habari kuhusu eneo lake ambalo wangeshambulia kwa roketi na ndege zisizo na rubani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.